Watu watatu wamefariki baada ya mgodi kuporomoka katika eneo la Trans Mara Mashariki ambapo juhudi za kuwaokoa wachimba mgodi hao zimekuwa zikiendelea. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Crispin Otieno aweze kutupasha ni yapi ambayo yamefanyika hadi sasa, iwapo wameweza kupata maiti yoyote ya wachimba migodi. Crispin.
Na Swale, tayari nipo katika eneo la Lolgorian hapa ikiwa ni Trans Mara Kusini, ambapo watu watatu waliweza kuthibitishwa kufariki katika eneo hili la kuchimba migodi, tukio ambalo lilijiri hapo jana jioni. Na kama unavyotizama hapa, hawa ni wakazi ambao wamefika hapa. Tayari kuna mwili wa mtu mmoja ambaye mpaka sasa hajaweza kutolewa katika eneo ambalo tulipo hapa. Kama unavyotizama, shughuli ya kutoa mwili huo ungali unaendelea, na inasemekana kwamba hapa kulikuwa na watu wanne kabla mkasa kubisha hodi hapo jana, na kuna mmoja ambaye alitolewa akiwa hai na anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja maeneo ya Kegonga huko kaunti jirani ya Migori. Na hapa nataka tu kumhusisha tu mwenyekiti wa eneo hili aweze kutuambia nini haswa kilichojiri.
Okay, mimi naitwa Simon Odoyo Jaramba. Mimi ni mwenyekiti ya Lolgorian Farmers of Gold. Kenye ilichotokea kwa kasi yetu ya Migold ni accident, tumepata vifo. Shimo iliangukia watu wakiwa wanafanya kazi, watu wanne, na mmoja tuliweza kuokoa maisha yake na watatu wali confirmed dead, walifariki. Kwa hivyo wale walifariki tumesaka hapa kufanya juhudi ya kuokoa hao mwili itoke nje. Tumefaulu kutoa mwili mbili leo, na hiyo mwili mbili ambayo tumepata tumeshasafirisha kwa mochari Kegonga. Bado moja imebaki chini na juhudi inaendelea hapa kuokoa hiyo mwili ili ipate kukua juu. Tumepata shida kubwa ambayo hatujawahi kupata eneo hili la Lolgorian Farmers of Gold. Hii ndio ya kwanza tumeona na tumestuka sana. Kwa hivyo tunaomba usaidizi wale wanaweza saidia sisi ili mwili ambayo imebaki hapo chini ipate kutoka nje ili familia wapate kuenda kupeleka nyumbani. Kwa hivyo ni hayo tu ndio imetupata kwa leo, na naomba sana mjumuike na sisi kwa wakati hii wa msiba, wakati wa shida. Asanteni.
Naam, shukran. Ulivyosikia hapo Swale, ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Lolgorian, huku hapo awali tulipokuwa tukizungumza na kamanda ama naibu kamanda kutoka eneo hili la Lolgorian ama OCPD wa Trans Mara Kusini, Pius Mbithi, ambaye alisema kwamba japo swala la kuwasaidia wale ambao walikuwa wameathirika na mkasa huo uliweza kuathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa vifaa vya kisasa kutumika ili maisha yao yaweze kuokolewa. Kwa hivyo wenyeji hapa wangali wanaendelea kuhakikisha kwamba mwili ambao ungali umesalia ndani umeweza kutolewa, japo ni kazi ambayo inaendelea kwa sio kwa kasi kama ilivyokuwa ikitarajiwa. Wanaendelea tu kutoa wito kwa serikali waweze kuingilia kati ili mashine ya kisasa yaweze kutumika katika eneo hili kutoa mwili huo. Swale.
Crispin Otieno akitufahamisha kuhusu maafa hayo kwenye mgodi huko Trans Mara.